Hatuna sababu ya kutokusema asante Mwenyezi Mungu, wangali tu hai na wenye afya njema, na hilo ndio jambo la msingi kabisa. Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolves Sports Media, habari za majukumu na habari pia za harakati za kimaisha ambazo unazifanya kila kukicha. Karibu hapa Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, natumia nafasi kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tunaendelea kuzitoa hapa. Bana, tofauti na michuano ya Ngao ya Jamii ambayo inaendelea hivi sasa, ambao mabingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans wanashiriki, lakini nikukumbushe tu ya kuwa wana msala wa kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, na msala huo wataanza na Vital'O FC ya kule nchini Burundi ambao ndo watakutana nao katika hatua ya kwanza. Sasa Vital'O FC hawa kutokea kule nchini Burundi nao pia wamewapiga mkwara Young Africans kuelekea katika kufuzu hatua hii ya makundi klabu bingwa barani Afrika 2024 2025. Taarifa inaeleza ya kuwa mabingwa ligi kuu ya kule nchini Burundi msimu ulioweza kupita Vital'O FC umepania kuwadondosha Young Africans kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika mapema pale timu hizi mbili zitakapoweza kukutana katika hatua hiyo ya awali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Vital'O na Young Africans zitakutana mchezo wa kwanza Agosti 17 mwaka huu kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, ambapo wakali hao kutokea kule nchini Burundi watakuwa wenyeji baada ya kuchagua kutumia dimba hilo kutokana na kukosa uwanja wenye vigezo nchini kwao. Na huku mchezo wa marudiano inatarajiwa kupigwa mnamo Agosti 24 mwaka huu, ambapo Yanga itakuwa wenyeji kwenye dimba la Benjamin Mkapa na mshindi wa jumla ataweza kusonga mbele. Sasa akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, msemaji wa Vital'O FC Arsene Bakuti amesema wanajiamini na wako tayari kuchuana na Yanga kisha kuidondosha katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Pia kile ambacho aliweza kukizungumza afisa habari huyo wa kikosi hicho cha Vital'O FC: tunaenda kucheza na Yanga, tunataka kuitoa kwenye ligi ya mabingwa ili tusonge mbele. Tuna timu bora na yenye ushindani, tunatambua ubora wa Yanga, lakini tunataka kuionyesha Afrika umahiri wetu kwa kuidondosha Yanga. Mashabiki watarajie kuiona Vital'O ikishindana na kusonga mbele kwenye michuano hiyo. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hayo ni maneno ya msemaji wa Vital'O FC akiwatoa hofu mashabiki wa klabu hiyo ya Vital'O FC kuelekea katika mchezo wao dhidi ya mabingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans. So pengine tutumie nafasi hii kuwakumbusha tu Young Africans ya kuwa mchezo hautakuwa mwepesi hata kidogo, kwani hata wapinzani wao wamejipanga kuweza kuwadondosha, nikiwa na maana ya Vital'O FC. Asante kwa wakati huu bwana, kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.